Mambo vipi mwana SnS, nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuletea review ya msimu mpya wa Young Famous and African ambao umeanza kuoneshwa kuanzia tarehe 19 Ijumaa mwezi huu wa 5. Tuangalie episode ya kwanza, imepewa jina la Awkward Reunions. Yaani ni makutano fulani ambayo hayajakaa sawa, miyeyusho mingi sana imetokea katika kukutana kwao hawa. Sasa episode inaanza ambapo Diamond Platnumz yuko kwenye private jet, anampigia simu mwanaye DJ Naked South Africa, anamwambia kwamba well, natua South Africa, kwa hiyo niandalie party fulani hivi amazing, party kali. Naked anasema shaka ondoa, hilo limeisha. Jamaa anawapigia simu washikaji kwamba bana, Diamond anakuja, kwa hiyo nataka tufanye kitu, na wao wako excited vile vile. Andile anahoji, je, Diamond anajua kwa na mimi nakuja vile vile? Kwa sababu kama ambavyo nakumbuka ni kwamba Diamond na Andile kuna kitu bado hawajakisolve, unresolved issue, na hii ni baada ya Andile kuwa anamzengea Zari na kitu ambacho Diamond hajakipenda. Diamond Platnumz anatua South Africa akiwa na Liza pamoja na bodyguard wake. Scenes kama teaser zinaanza hizi za mwanzoni mwanzoni pale. Kuna hiyo anaonyesha kuhusiana na Fantana. Okay, kuna scenes za kubusiana zinaonyeshwa. Kuna sehemu Fantana anatukana na Zari, Lucy anatambulishwa, anasema kwamba amekuja kuchukua damu. Bonanga anatambulishwa naye anajitapa kuwa amefanya mapenzi na msanii mkubwa Afrika. Show inaanza hapa ambapo Khanyi Mbau anaeleza kuwa kwa sasa anaishi Dubai na amekuja SA mara moja, anakutana na Naked DJ. Khanyi ana wasiwasi kuhusu uhusiano wa Naked na Kaylee, mpenzi wake, ambapo anasema kwamba kwenye picha wanaonekana wana furaha, lakini anaamini kwamba wanaendelea kufanya therapy kwa sababu vitu havijakaa sawa. Lakini Naked anamwambia kwamba mambo ni mazuri, yule binti, yule mtoto anampelekea moto wa kutosha, kwa hiyo vitu viko vizuri. Zari yupo Suntown, ameenda kufanya shopping kwa ajili ya kujiandaa na party ya kumkaribisha Diamond. Hiyo Diamond ambaye amewaalika, anaeleza kwamba yeye na Diamond wanafanya co-parenting vizuri sana licha ya kwamba kila mmoja kwa sasa yupo na partner wake. Swanky Jerry anakutana na Zari, anasema hajui kama Diamond atafurahi kumuona Andile. Ndio hivyo, anasema yupo hapo kwa ajili ya drama zote zitakapotokea. Can't wait for hizo drama. Zari anakumbushia jinsi ambavyo Andile alienda kwa Zari na kumkuta Diamond. Anasema mambo kati ya washikaji hao hayajazungumzwa, unresolved issues. Maswali kuhusu Andile anamfanya Zari amwambie waliacha hilo kwanza na kuanza kuongea mengine. Anaeleza jinsi walivyokuwa marafiki wakubwa kwa sasa na vitu kama hivyo. Yaani Swanky Jerry na Zari wametokea kuwa washikaji sana. Wanaongea pia kuhusu Ani na jinsi ambavyo hakumuona alivyoenda Lagos, kwa maana Swanky na Ani kama vitu haviko sawa kwa sasa, waongei tena. Na Swanky anasema Ani amemsaliti, hajaeleza kwa undani kitu gani ambacho kimetokea baina yao. Khanyi na Ani wanakutana kuzungumza. Ani analeta yale yale ya mumewe na baby mamas wake, masuala yale yale ya Two-Face, jinsi ambavyo amekuwa akimuumiza kichwa. Khanyi anamuuliza wapi Swanky Jerry? Ani anasema hajamuona kitambo, na Khanyi anashangaa. Theory ya Ani kuhusu kukaushiwa na Swanky ni kwamba amekuwa na skendo nyingi sana huko Lagos, pengine anamkwepa sababu Swanky hataki brand yake iharibiwe na mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya Ani. Andile na Nadia wanakutana na wao vile vile, wanaongea kuhusu party ya Diamond itakavyokuwa. Nadia na Kai anamtambulisha sasa kwamba wakati huo yupo na mpenzi mpya ambaye ni AK. Unajua hizi zinashutiwa muda mrefu kuja kuletwa baadaye. Kwa wakati huo hii inafanyika, AKA alikuwa bado yuko hai, yuko na mahusiano na Nadia na Kai, na anamueleza kwamba anapendana, mapenzi moto moto kabisa. Andile anamtaja Bonang XYK. Nadia anashangaa kwa nini anamtaja kwenye maongezi. Anasema it looks shady. Anamuuliza hamjawahi kuwa marafiki? Nadia anasema waliwahi kuwa lakini sio marafiki tena. Na hataki kueleza kwa nini, hataki kwenda deep sana. Anasema urafiki wao hata hivyo haukuisha kwa sababu ya AKA. Wanaongea pia kuhusu Zari. Andile anasema si lazima apate baraka za Diamond kuwa na Zari. Nadia anamuuliza kama ana feeling naye, anabaki kimya. So hapa Nadia anamwambia well, sio vizuri hivyo ambavyo unataka kwenda kwenye hiyo njia kwa sababu Diamond ni mwanao, kwa hiyo sio vizuri. Anamuonya kwamba achana na hiyo issue. Diamond anaongea Kiswahili hapa kuwa anataka kumuona Naked DJ. Wanakutana, Naked anamhakikishia kuwa kila kitu kwenye party kiko sawa. Anauliza waalikwa ni kina nani, anamwambia najua unapenda kuwinda, so ushawahi kuwinda Ghana? Anamwambia kuna mtu nataka nikukutanishe naye baadaye. Anamtambulisha kuwa ni Fantana, msanii kutoka Ghana. Basi Diamond anakuwa excited. Diamond anamwambia kuwa hajampigia Andile mara ya mwisho, alitegemea angekuwa mtu anayemshauri namna ya kuileta familia yake pamoja, lakini ndio hivyo, jamaa anakuwa Chanzo cha kutaka kuigombanisha familia, kutaka kuwa na Zari. So hajapenda kabisa hii njia ambayo Andile anaenda nayo. Anasema akikutana naye basi wataongea kama wanaume na ajue kama ni maadui au marafiki. So anamwambia siku hiyo basi inabidi alewe na itakavyokuwa itakavyokuwa, hajali kitakachotokea. Diamond yupo na Zari, wanaongea mawili matatu, anamuuliza kuhusu party na kwamba hajamwalika Andile. Zari anamwambia wewe pia mbona mara ya mwisho ulikuwa unamtaka Nadia? Okay, Nadia. Okay, so watu wameanza kufika kwa Diamond Platnumz. Nadia yeye anasema kwamba issue na Zari na Diamond kwa kweli haipo na hana shida nao, labda Zari kama yeye ndo alete miyeyusho azingue. So Diamond anampokea Nadia na Kai, Zari anaongea kimbea nini sijui kitatokea hapo. Unaona yeye alikuwa amekaa kwenye kochi anawaona kwa nyuma hapo. Wanapiga story, Zari anamwambia kwamba Nadia amesikia kuwa ana mpenzi mpya. Kaylee anamuuliza Diamond Andile kama anakuja, anamuuliza kwa nini asimuulize Zari. So Kaylee anagundua kwamba hiyo ni topic ambayo ni ya moto, kwa hiyo ni bora waachane nayo. Kwa hiyo wanapiga cheers, wanaendelea na mambo mengine. Kanyi na Ani wanawasili pamoja. Kanyi anasalimiana na Zari, ila Zari na Ani wanachuniana pale. So Ani anasema ataongea nini mezani wakati hawajazoeana nao hivyo, na Zari hana namba yake. Swanky anawasili naye, wengi wanagundua kuna kitu hakipo sawa, na Ani anasalimiana na wote kasoro Ani peke yake. So inaonekana kabisa kwamba amemghost, amemkaushia Ani. Ani anamshangaa Swanky kwa nini anamchunia, hajapenda. Kay anawaambia mmeona Swanky alichokifanya, lakini Swanky anasema hawezi kuwa fake kwa sababu yeye na Ani vitu viko sawa, kwa hiyo hawezi kujifanya kama mambo yako vizuri. Nadia na Kanyi wanaamua kujitenga. Kanyi anaogopa Nadia anaweza akaulizia na vitu vikawa vibaya zaidi, yani patachimbika, so anamtoa pembeni. Naked na Andile wanawasili nao. Andile anasema anataka kuona itakuwaje na Diamond, ila hapendi sana kuzungumzia issue hiyo hapo. Naked DJ anagundua amejitenga watu waliokuwa pale, kwa hiyo wanawafuata Kanyi, Ani na Nadia ambao wako pamoja. Nadia anasema Diamond na Andile hawana vibe kama zamani, na alimwambia Andile. Zari na Andile wanakumbatiana kwa muda. Diamond anaongea kuwa kitendo hicho ni kumkosea heshima kwa sababu amekishuhudia hapo. Andile na Zari wanapeana sifa na kuangaliana kimahaba. Hiyo inamkera Diamond kwa sababu anawaona wakifanya hivyo. Hii ni sehemu nyingine ambayo Swanky Jerry anamtambulisha Bonang kwa mara ya kwanza. Bonang anajieleza yeye ni nani, yeye ni drama queen na nini, superstar wa South Africa na vitu kama hivyo. Kanyi anashangaa kwa nini Swanky amemleta Bonang wakati anafahamu kabisa kwamba pale yupo Nadia na Kai na Bonang ni ex wa AKA. Kwa hiyo lazima atagunganisha vyombo pale. Yeye anasema si marafiki zaidi ya kujuana tu kwenye industry. Anamuelezea Kanyi, tunamfahamu naye ni mtu mwenye dharau zake. So anamuelezea kwamba Bonang ni mtu fulani hivi huwa hamuelewelewi yani. Kwa hiyo hana muda sana naye. Naked anamtambulisha Fantana pia. Diamond anamkubali na kusema kweli ni pisi kali imeumbika. Diamond anamsifia kinafiki Andile. Anasema anapenda anavyocheza karata zake, ni role model wake na anapenda suti yake. Kitu ambacho Andile anagundua kwamba huyu jamaa ananizingua tu, anacho hizi sifa ambazo ananipa sio za kweli. Andile anaamua kuondoka. Vitu haviko sawa pale. Mwishoni Swanky naye anawagusia kidogo kuhusu kukosana na Ani, ila anasema hawezi kuambia sababu mpaka aongee naye, na yeye vile vile anasepa I'm done. Kwa hiyo hii party ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiandaa inaonekana kwamba haikuwa na mafanikio. Lengo lake lilikuwa ni kwamba wakutane, wajenge walipoishia na vitu kama hivyo, lakini kama ambavyo umeona ni kwamba kulikuwa kuna tension baina ya watu mbalimbali. Kwa mfano tumeona tension ya Diamond Platnumz na Andile, tension ya Ani na Zari katika msimu wa kwanza uliona jinsi ambavyo walikuwa hawaelewani. Tumeona vile vile tension kati ya Ani na Swanky Jerry, marafiki lakini sasa hivi wamekosana tena. Kuna tension kati ya Bonang na Nadia na Kai, hawaelewani. Yeye amesema kwamba ni kwa sababu tofauti kabisa na kwamba Bonang alikuwa ni ex wa AKA, sasa hivi yuko na AKA. Tension zimejaa, zimezungukana humu ndani. Ndio maana hii episode imepewa jina la Awkward Reunions, kwamba wamekutana lakini ndio hivyo, kulikuwa kuna tension kubwa baina yao. Hiyo ndio episode ya kwanza.